Leo majumba yetu na watoto wetu tunawalea, kila familia inataka ndani ya nyumba apatikane injinia, apatikane mwanasiasa, apatikane mwanamichezo, apatikane msanii, sijui apatikane mkulima, apatikane nani. Lakini mnakumbuka kwamba kila nyumba ina haja ya kumpatikana mtu atakayesimamia ibada zetu. Hawa watoto wako unawasomesha, huyu pilot, huyu sijui nahodha wa nini, huyu ndio mkuu wa ile idara ile ya nini. Mmeona huyu hapa ndio yuko kule bandarini, mizigo yote huyu. Mimi nakusikiliza, nataka uniambie huyu tukifa atatuosha nani? Unaye kwenu? Au ndio ukifa unapelekwa mwenye mkuu, unawangojea wale watu wakuja kukuzika, kukuosha, alafu wao nyinyi wanakutoeni nje, kwa sababu wenyewe mshatoka nje. Mkishatoka nje wao wanacheza dili. Kuna vifaa vyako wewe vikiuzwa watu wanapata hela. Shauri yako ukimkosa huko ukakatwe katwe na nii zako hizo. Hivi mnanisikia? Au nasema sema tu? Darasa muhimu na sasa leo haiwi ndefu. Ndio Qur'ani inatakiwa isomeshwe hivi, usipite tu. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Si kitu kitu. Nyumba zetu tunataka tuwapate watu wote wa kidunia. Mtu wa kiroho katika watoto wetu tukifa atakayetuchukua sisi nani? Atakayehakikisha anaanza kukuandaa wewe tangu roho imetoka mpaka anakustiri kaburini nani? Nani unaye? Atakayeweza kuuteremsha moyo wako kwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wakati roho yako inatoka nani? Maanake watu wengi tunakufa mahospitali, tunakufa majumbani. Unamuona mzee anakufa baada ya kumlakinia la ilaha illa Allah, baba kula, kunywa, kunywa, baba usife, unatuachia nani sisi? Sio maneno ya kuambiwa mtu huyo siku anakufa. Huyu anatakiwa asomewe Qur'ani, alakiniwe la ilaha illa Allah. Kwa sababu mtu akishafika katika sakara anasema ovyo tu. Wengine wanaanza kusema fulani ananiua. Mwingine aseme ananiua lakini nakufa bwana. Pale msikitini pale kuna mtu namdai. Kuna neno man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah. Nani atakaye kulakinia shahada wewe wakati roho inatoka? Nani? Unaye katika watoto wako wa kukupeleka hospitali yupo, na kukupasua tumbo wakati ukiambiwa tumbo lina uvimbe yupo, lakini wa kuibeba roho akaisogeza minaswalihin huu nani? Nendeni au twendeni tukalifanya hilo sasa.